Jamani, habari za leo. Kwa majina naitwa Hamisa Mobeto, natumaini kila mtu analifahamu hilo. Mimi nikiwa hapa sana sana leo naweza nikaongelea kuhusu afya ya uzazi. Nikiwa kama mama wa watoto wawili na ambaye pia nipo katika macho ya watu, means na natazama, nimebahatika pia kuwa na mashabiki wengi. Nimepata bahati, naweza nikasema ni bahati kwa sababu wasichana wengi wa kike wananiangalia mimi na kudhani kwamba ni rahisi. Wanafikiria ni rahisi sana kwa sababu unaonekana tu umezaa mtoto, mwili umerudi kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo watu wengi wanaona vile ambavyo tunavionyesha sisi, lakini it's harder than that. Ni sio rahisi kama mtu anavyofikiria kwamba tu unapata mimba, unazaa, maisha yanaendelea. Tukiwa kama kwenye taifa ama kama kwenye kizazi ambacho ni cha usawa na ukweli na uwazi, ni vizuri kwa kila kijana ambaye ametimiza umri wa kuanza mahusiano kutake hatua ambazo zinafaa wakati wanaanza katika mahusiano ili kuepuka kuwa na mimba ambazo hawajajipanga kuwa nazo. Na hii inaenda for both wanaume na wanawake, wasichana wa kike na wavulana wa kiume, kwa sababu mvulana wa kike anaweza akamshawishi msichana, mvulana anaweza kumshawishi msichana. So basically inakuja kutokea kwamba msichana ana mtoto, hayupo katika ndoa, hajiwezi kiuchumi, na tunakuja sasa kupata watoto wa barabarani na vitu vingine. Kwa hiyo tukiwa kama taifa, ningependa kushauri kwamba kwa kila kijana, wakati wa kuanza mahusiano ni wakati sahihi wa kujipanga wewe pia kwenye maisha yako. Means usilete kitu chochote kikwaze wewe kutimiza malengo ama ndoto zako katika maisha. Vituo vya afya tunavyo vingi sana nchi nzima. Ni vizuri kila mtu aende kwenye vituo vya afya akapata ushauri, na kuna njia nyingi tu za kujizuia kupata ujauzito kama hauko tayari, kama uzazi wa mpango, kuna mipira pia na njia nyingine nyingi. So that's just it for me today. Na pia hizi huduma ni bure, kila mtu analifahamu hilo, kila hizi huduma ni bure. Yeah, so that's just it.
Tumemsikia Hamisa, nafikiri hiyo ametoa ni ka introduction, lakini kifupi kwamba tutakuwa naye, kwa hiyo atazungumza zaidi kwenye platform zake, kuna material zake kwenye documentary yake. Kwa hiyo tunategemea vijana wengi ambao wanamfuatilia na kumfahamu watajifunza sana juu ya afya ya uzazi, lakini watajifunza sana juu ya jukwaa la Sitetereki. Na Sitetereki kauli mbiu yetu tunasema jifunze kila hatua. Kwa hiyo naomba nikaribishe maswali kwa waandishi wa habari.